Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Hallelujah, hallelujah. Praise the name of Jesus. Bwana asifiwe. Pendwa mtazamaji, popote ulipo asubuhi ya leo, ni matumaini yangu na ni furaha yangu kuwa umeamka salama na Bwana yuko upande wako. Hallelujah. Haijalishi nini kimetokea usiku, lakini as long as umeamka asubuhi ya leo, furaha ya Bwana iko upande wako. Bwana yuko pamoja nawe. Hallelujah. Napenda nikukaribishe kwenye kipindi hiki cha Command Your Day hapa Chomozani siku ya leo. Na siku hii ya leo uko nami nabii wa Mungu Joshua BM. Bwana amenipa neema na kibali cha kukuletea neno la uzima kwenye maisha yako siku hii ya leo. Glory to Jesus. Hallelujah. Na tutakuwa na maombi na neno la Mungu, nami nitakuombea na maisha yako yatabaki kama jinsi yalivyo tena katika jina la Yesu. Kikubwa tu, andaa moyo wako, inua imani yako mbele ya Kristo ambaye amenituma nikuletee neno la uzima. Glory to God. Let's pray and begin the session. Father, in Jesus' name, we humble ourselves this morning, even as we say thank you for your mercies and for your grace. Thank you for your loving kindness, O God. Thank you, Almighty God, for your faithfulness. In the name of Jesus, you are always good. You are always good. You can only be good to us. Your plans are good. Everything about you is good. You are a good God. Father, I worship you. I bless your name. Thank you for this morning, even as we have come together in this manner through media, Lord, to demonstrate your will through your word. Father, I pray in the name of Jesus, by your Spirit, may you speak through me. Even let your people hear your word, Almighty God, as I speak by the power of the Holy Ghost. In the name of Jesus, Spirit of the living God, oh, take full preeminence over this service. In Jesus' name we have prayed. Amen. Mpendwa mtazamaji, popote ulipo ambapo unasikiliza sasa hivi, distance is not a barrier. It doesn't matter where you are, it doesn't matter the environment you are in. As long as you are able to hear and understand what God is about to speak in your life, that is so much important. Oh, hallelujah. So don't allow the environment to disturb you. Just be focused and have your faith together with you as you are paying a very good attention to the word of God. Today, I'm about to speak on something so tremendous. Hallelujah. The Bible reads from the book of Jeremiah, Jeremiah 33 verse number 3, Jeremiah 33 mstari wa 3. The Bible says, "Call unto me and I will answer you. I will show you great and mighty things." Oh, hallelujah. Niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Leo nataka nizungumze kitu tofauti. Imekuwa ni kitu ambacho ni kimefundishwa mara kwa mara kanisani kwamba muombe Mungu, Mungu atakujibu, muombe Mungu, Mungu atakusaidia, Mungu anasikia maombi, Mungu anajibu maombi. Sema muite tu naye ataitika, atakuonyesha mambo makubwa. Oh, hallelujah. Leo nikiwa na tafakari neno hili nikagundua kitu cha tofauti sana. Kuna wakati watu tumemuita Mungu sana, tumemuomba Mungu, tumemuita, lakini Mungu hajaitika. Oh, hallelujah. Unajikuta kwenye situation ambayo wewe binafsi unaelewa. Kuna situation unajikuta kwamba umeomba, umefunga, umelia, umefanya kila namna ya ambavyo unaweza, ambayo unaamini kwamba this is right for me to do, to make God understand, to convince God, to attract God in my life. Umefanya kila namna, lakini bado Mungu hajakuonyesha mambo makubwa na magumu ambayo unapaswa kuyajua. It could be in your life, it could be in your marriage, it could be in your relationship, it could be in your business, it could be in your spirituality, growing in God. You have not understood why.
Why am I struggling? Why this? Why is this happening? And God said, when I call upon the name of the Lord, I shall be saved. Call upon the name of the Lord, you shall be saved. Oh, glory to God. Bwana asifiwe sana. Watu wengi tumemuita Mungu, watu wengi tumelia, watu wengi tumeomba. Lakini kuna kitu nataka nikuonyeshe leo kutoka kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 91 mstari wa 14. Hallelujah. Maandiko yanasema hivi: kwa kuwa umekaza kunipenda, nitamuokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Ataniita nami nitamwitikia. Hallelujah. Oh, glory to God. Kuna kitu anaandika mwandishi wa kitabu cha Zaburi, anasema kwa kuwa amekaza kunipenda nitamuokoa. Oh, hallelujah. Which means when you love God with all your heart, with everything that is within you, salvation is granted to you. Oh, hallelujah. Deliverance is granted to you. Rescue is granted to you. Why? The Bible says, because you love me, I will deliver you. Because you love me, I will deliver you. Oh, hallelujah. So when you love God with all that you have, deliverance is granted in your life. Oh, hallelujah. If your heart loves God, God will deliver your heart. If your finances loves God, God will deliver your finances. If your family begins to fall in love with God, God delivers your family. Anything that loves God, God sends deliverance, sends rescue in that family. Oh, hallelujah. Chochote ambacho kinampenda Mungu, Mungu anaachilia wokovu, anaachilia wokovu, anaachilia ukombozi katika hicho kitu. Ndiyo maana anasema kwa kuwa amekaza kunipenda, oh, nitamuokoa. Na maandiko yasemi atakuokoa tu, atakuweka mahali pa juu, which means atakuweka juu ya mateso, juu ya maonevu, juu ya magonjwa, juu ya shida, juu ya adha. Wakati zinajipanga kuja, zinakukuta uko juu. Wakati zinajiinua, zinakukuta bado uko juu. Oh, praise the Lord. Hallelujah. Lakini kuna kitu cha tofauti anazungumza, anasema mstari wa 14 ule anasema, kwa kuwa amenijua jina langu, ataniita nami nitamuitikia. So Yeremia anasema niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu. Mungu alikuwa anazungumza kwa kinywa cha nabii, anawaambia wana wa Israeli, anawaambia niite mimi Mungu nami nitawaitikia, na sintawaitikia tu, bali nitawaonyesha mambo makubwa na magumu ambayo hamjawahi kuyajua, ambayo yamewatesa kwa muda mrefu, ambayo yamewasumbua kwa muda mrefu. Lakini Mungu akati anasema niite nami nitaitika, hakusema jina pale, hakusema jina lake, kwa sababu ili umuite aitike lazima ulijue jina lake. Oh, hallelujah! Lazima ulijue jina. Mungu ana jina katika kila aina ya situation. In every situation God has a name that you call him in that name and he will respond to your situation. What does that mean? Ukisoma maandiko unakuja kugundua ya kuwa Mungu alijifunua kwa wanadamu katika namna tofauti tofauti. Mungu alijitambulisha kwa majina tofauti tofauti katika maisha ya wanadamu. Glory to God. Tunamwona Mungu anajitambulisha kwa Musa, anasema mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, akazungumza yale yote. Lakini Musa akamuuliza Mungu, nikienda huko kwa Farao wakiniuliza huyo ambaye amekutuma anaitwa nani? Akawaambia niko ambaye niko. I am, that's my name. I am he, that my name. I am the one who maketh things to be. I am the one who causes things to manifest. I am the great one. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Sasa anasema kwa kuwa amelijua jina la Mungu.
Oh, haleluya. Na kwa sababu jina la Mungu amelijua, Mungu anaitika ukimuita. Na ukisoma maandiko unakuja ugundua ya kuwa amelikuza neno lake kuliko jina lake mwenyewe. Oh my God, my God, my God. Mungu ameikuza ahadi yake, amelikuza neno lake kuliko jina lake mwenyewe. What does this mean? It means when you know the word of God, you have known the name of God. And when you call God according to his word, that is his name, then he has to respond into your life. Glory to God. So you don't just pray, you don't just call on God, you have to call on God according to his name, and his name is hidden in his word. Oh, praise the name of the Lord. Asubuhi ya leo Bwana anakufundisha kitu, anazungumza, anasema neno la Mungu limeficha jina la Mungu ndani yake. Kwa hiyo unaposema unamuita Mungu aitike, lazima Mungu anaitika pale ambapo pana neno lake. Glory to God. Na ndio maana anasema mimi Mungu ulitazama neno langu ili nipate kulitimiliza. Oh my God, the name of God, it is hidden in his word. So when you know his word, when you desire more of his word, you desire to know his name in different situations. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Asubuhi ya leo ni maombi yangu na kuombea Bwana Mungu ajifunue kwako, umjue, upate kiu na njaa ya neno lake, upate kiu na njaa ya kumjua huyo Mungu katika hali unayopitia. Ili aweze kuitika, lazima ulijue jina lake. Oh, haleluya! Ili aweze kuitika, lazima ulijue jina lake. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anaitwa nani katika hiyo situation? Anaitwa nani katika hiyo hali? Yeye ni Mungu anatuliza dhoruba, ni Mungu mtuliza mawimbi. Anaitwa, unapitia hali, hawezi kuitika kama hujalijua jina lake. Na kwa sababu hujalijua jina lake, hawezi kukuonyesha mambo makubwa na magumu ambayo huyajui. Oh, hallelujah. So what am I trying to say? Calling on God without knowing the name of God according to your situation, it does not help in any situation of your life. Hallelujah. Kumuita Mungu ambaye hujamjua haisaidii chochote katika maisha yako. So you need to know him in order for you to call him so that he may respond as you call him. If you do not know him, he cannot respond. Hallelujah. I'm praying for you in the name of Jesus. Father, I pray for your sons and daughters. May you help them to know you, oh God. May you help them to know you, Father, as they desire to know you, as they desire to understand you, Father, I pray, may you reveal yourself into their lives. In the mighty name of Jesus, Son of the living God. For it is by the power of knowing you, God, we are able to host you and your answers into our lives. In the mighty name of Jesus. I pray for you in the name of Jesus. The thirsty to know God. In the mighty name of Jesus. The hunger to know God. I pray for you. The hunger to know God. The thirst to know God. That he may manifest it and reveal himself into your life. In the mighty name of Jesus, Son of the living God. Thank you, Holy Ghost of God. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I pray for that woman suffering. Pray for that man in the name of Jesus. I speak to your life. Be free in the name of Jesus, Son of the living God. Amen. Mpendwa mtazamaji, ulikuwa nami Nabii wa Mungu Joshua BM. Bwana amenituma siku ya leo kwako nikuletee neno la uzima. Kwa mawasiliano unaweza ukawasiliana nami kutumia namba ifuatayo 06 784 22984. Nitarudia 0678 422 984. Lakini kwa mitandao ya kijamii unaweza ukanifuatilia, ukanifollow, ukasubscribe kwenye YouTube channel na mitandao mingine ya kijamii. Jina ni Joshua BM. Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. Jina ni Joshua BM. Mungu akubariki na akutunze. In Jesus' name it is well with you. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.